Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amelaumu pakubwa mahakama kwa kutoa amri kulemaza baadhi ya miswada na sheria, hivyo kuzuia pakubwa kutekelezwa kwa miradi ya maendeleo na utendekazi wa serikali sawa na wafanyabiashara wa humu nchini. Wetangula amezungumza katika mkutano uliowaleta pamoja washikadau wa biashara binafsi KEPSA.
Katika mkutano uliowaleta pamoja washikadau wa biashara kupitia muungano wao wafanyabiashara binafsi KEPSA na Bunge, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula amenyoshea kidole cha lawama mahakama kwa kile wanataja ni kutoa vibali visivyo na maana kwa miswada na sheria ambayo wanasema ni endelevu kwa masuala ya maendeleo ya taifa, huku karani wa kitaifa Samuel Njoroge akiweka bayana kuwa baadhi ya sheria na vipengee vyake ambavyo vimepingwa mahakamani hata sio halali, kama sheria ya kudhibiti matumizi ya mtandao ya mwaka 2025.
We need to have a round table with KEPSA, Parliament and Judiciary, so that they can also appreciate that injunctions are not cakes to be dished to everybody carrying a plate.
Kadhalika, Wetangula ametoa wito kwa Wakenya kubadili mtazamo wao kwa mambo mbalimbali, haswa masuala yanayohusu maendeleo na pia kuhakikisha kuwa kuna imani kwa hatua za maendeleo ya kitaifa, huku akiwahakikishia wafanyabiashara utunzi wa sheria ambazo zinawafaa na kuwaunga mkono kwa ushirikiano bora.
Parliament is 200 meters away. The Attorney General is 20 meters away. If you are suing the Minister of Finance, it's 30 meters away. Go and serve them. The matter is urgent. Come, I will hear you.
Viongozi wa wengi na wachache bungeni wakisifia ushirikiano baina ya bunge na wafanyabiashara, huku wakisisitiza umuhimu wa sheria ambazo zinakuza biashara bali sio kufinyilia baadhi ya sekta kupitia sheria za kuongeza ushuru.
Where we want to protect certain interests by bringing certain taxes, export promotion, I don't know what. There are industries that are suffering in this country because of taxes that we have imposed to fight competitors. That culture, we must relook into it as Parliament.
Let us embrace shared accountability. The government will continue to enact laws and reforms to open up the economy, but the private sector must also uphold its end by paying taxes faithfully, creating decent jobs, respecting labor and environmental standards, and investing ethically.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara nchini Jaswinder Bedi ameweka bayana umuhimu wa kuendelea kukuza sekta hiyo.
The law that was assented to.
Elizabeth Mutuku, TV47, Mombasa.